Kawaida kuta watu wengi.
Nikasema hakika huyu ni mganga. Nikajua wale watu ni wateja wako wanahudumiwa. Nikakaa kumsubiria sana mganga. Baadaye niliomba kuonana mganga,
Ehe, baada ya kuonana naye.
nikaambiwa, mwenzangu, hujui
Ehe.
usiku wa leo mganga kafariki. Mwenzangu nikashikwa sana bukwa, nikasema nini hii? Waingereza wanasema what is this? Kule kwetu wanasema ngojo bibigani bikigamano. Nikasema huu ni upumbavu. Nikafikiria sana, kwa nini sibaki tu kwa Yesu aliyekufa na kufufuka? Hakika nikaamini mwanadamu ni mwanadamu tu, wala usiweke tumaini lako kwa mwanadamu.
Eh. Du, e Bwana, ni kweli.
Yawezekana umevunjika moyo kwa sababu uliweka tu tumaini kwa mwanadamu. Yawezekana maisha yako yameharibika kwa sababu uliweka tumaini kwa mwanadamu. Wewe ambaye bado unamtegemea mwanadamu, sikia ujumbe huu kutoka Salvation Band.
Itakugarimu, kugarimu, itakugarimu, kugarimu, itakula kwako, kula kwako, itakula kwako, kula kwako, kuamini watu badala ya Mungu, itakugarimu, kugarimu, utalia sana sababu ya watu, itakula kwako, kula kwako.
Huenda ewe rafiki yangu, wapo watu uliowaamini. Huenda ewe rafiki yangu, wapo watu uliowategemea. Ulize Samsoni alichotendewa na Delila. Ulize Bwana Yesu alichotendewa na mwasibu Yuda.
Itakugarimu, kugarimu, itakugarimu, kugarimu, itakula kwako, kula kwako, itakula kwako, kula kwako, kuamini watu badala ya Mungu, itakugarimu, kugarimu, utalia sana sababu ya watu, itakula kwako, kula kwako.
Mpendwa, ni heri utambue ni nani unatumika naye, ni Yesu ama shetani? Ni nani unatumika naye, ni Yesu ama shetani? Ni nani aliye karibu nawe? Mchague Yesu awe Bwana wako, achana na wanadamu watakupoteza. Alisema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa.